Mziki muimbe nyie, labda itakuwa ni njia rahisi, kwa sababu kila anachojitahidi inaonekana kila siku unatuma watu, unaunda watu wanichafue, wafanye hivi, wafanye hivi. Sasa lengo ni nini? Bro, mimi nazungumza, nimemblock Lil Ommy, mtangazaji wa Wasafi. Kwa sababu gani nimemblock, my brother? Mimi hapa nimepambana sana mpaka media kuwa pale. Huenda sikutoa milioni 100 mfukoni, lakini mimi ndo nilikuwa napambana. Mwenyewe anajua, atabisha tu ndo hivyo tena. Umeona? Eti wanamuita Dully kwenye kipindi, wanamlazimisha aseme mimi nimemuibia wimbo. Si umeelewa? Wanaambia aseme nyimbo, wasema kwamba wewe umeibia nyimbo. Mimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Hivi mimi niloimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Na loimba nitaanzaje? Kukusali, wewe hujajua nyimbo ya Dully inaitwa Nitaanzaje? Ameimba na Mawasama. Kwa nini hujamwambia aseme ile Diamond kamuibia? Kwa nini umwambia mimi aseme ndio nimemuibia? Kabisa, yani kampeni wamekaa pale wanamlazimisha Dully aseme. Na Dully ya kusema sio baada ya kuto kusema pale ndo umuona na busara sana. Baada ya kutoka pale ujue kaenda kusota ujue. Kaenda kunishtaki mimi bro. Kanishtaki vitu ambavyo wewe nikikuhadisia unaweza ukacheka. Mimi na mapenzi sana na Dully, ni brother wangu yani. Umeona? Dully ndo msanii wa kwanza kuimba Tanzania. Mimi ameniinspire. Umeona? Ameniinspire. Nikisema hajaniinspire nitakuwa sina shukrani. Ni kati ya watu ambao wameanza kuimba kabla mimi sijafika. Mimi niko kijijini huko shamba huko. Umeona? Mimi nakutana na Dully mara ya kwanza namshangaa, huyu ndo Dully. Si umeelewa? Akaniambia mdogo wangu tufanye nyimbo. Nikamwambia fresh, nyimbo gani tunafanya? Akaniambia wewe mdogo wangu bwana, wewe ubongo wako ni mpya. Mimi Dully ni mtu ambaye yuko open sana. Yaani yuko open, yani anakuambia ukweli. Wewe ubongo wako ni mpya, ndio kitu ambacho kinamfanya ana last mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wewe ubongo wako mpya bana, wewe tafuta. Umeona bana? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi bana umri wangu umefanya umeenda, siwezi kuwa na vision ya watu sasa hivi. Nikamwambia fresh. Nikamtafuta Liza tukafanya beat ile, nikafanya chorus inde kila kitu. Akaja Dully, alipokuja Dully, nyimbo hii hapa hii, verse tukaandika verse ya inde tuandika mimi na Rayvanny. Si umeelewa? Akaingiza alivyoandika, alivyomaliza kuingiza video tunafanyaje? Mdogo wangu mimi nakuachia wewe, wewe unajua cha kufanya. Nikamwambia fresh bro. Nikaorganize Shahidi Anskana, kama nadanganya Anskana ndo alishoot video. Video queen alikuwa ni Gigy Money, Ambalulu. Waulize nani aliwalipa, watakwambia. Bro, mpaka nguo za kushoot kwenye ile video mimi ndo nimetoa hela. Mdogo wangu tunashoot ndio kesho kutwa, lakini mimi siko vizuri, tunafanyaje? Nazungumza hivyo kwa sababu ni mind, kwa sababu huwezi kunipa mimi kesi eti nimekuibia sio nini na nini, sio fresh. Umeona? Sasa bora useme ili watu wajue, kwa sababu mimi sitaki nionekane mbaya. Umeona? Lengo ni sitaki nionekane mbaya. Si umeelewa? Mpaka siku ya kushoot video mdogo wangu sasa mimi niko Tabata hela mafuta sina. Okay poa bro hiyo. Mtu ushafanya vitu vyote utashindwa kumalizia mafuta, mama umekula ng'ombe mzima ushindwa kumalizia mkia. Si umeelewa? Poa bro hela mafuta hiyo. Njoo umeshoot video nini fresh video, mimi ndo nafuatilia namsumbua Anskana, video tayari imekamilika bana bro, hiyo video tutoe. Fresh tumetoa. Mimi ndo nimefanya beat, mimi ndo nimefanya chorus, mimi ndo nimetengeneza wimbo, idea ya wimbo, mimi ndo nimelipia video, mimi ndo nilipia kila kitu. Mimi kwenye YouTube channel yangu na makosa gani? Yeye lengo lake afanye nyimbo na mimi ili aweze kupata mileage pia, hit nyimbo apate show na vitu kama hivyo. The same nyimbo iliyofuata Kadamshi. Kanipigia simu kama mwezi, mdogo wangu tunafanyaje? Mdogo wangu tunafanya. Mimi nina ofisi yangu hapo. Umeona? Na ofisi yangu kipindi nilikuwa tushatoka kule. Niko na Bonga, producer Bonga. Bonga mimi ndo namlipa. Bonga ni producer, yani yuko under Konde Gang, Bonga. Atengeneza beat, nikasema beat nimependa bwana mdogo wangu. Mimi ndo nalipa umeme, mimi ndo mwenye studio. Ina maana Bonga ni mfanyakazi wangu. Sio umeelewa? Fanya nyimbo nini fresh nimefanya chorus. Nikasema brother Dully alikuwa ananiambia tufanye nyimbo muda mwingi. Humu anaweza akaua humu. Nikampigia simu, mdogo uko wapi? Niko Sinza mdogo wangu. Nikamwambia njoo studio hapa, kaja pale studio. Kasikiza nyimbo, mimi ndo nimeandika nyimbo nzima ile Kadamshi verse. Ametia verse imemaliza. The same kuanzia mavazi tumeshoot pale uwanja wa Taifa, kila kitu mimi ndo nimelipa, kila kitu. Nyimbo imetoka. Akaja tena. Si umeelewa? Akaja tena. Nikomeshe. The same producer mwanangu yuko Ghana akanitumia beat, nimependa beat, nimeimba. Mdogo wangu tufanye nyimbo nyingine bwana, mimi ni bebe, mimi ni mkaka yako. Umeona? Fresh nimeandika, amerekodi, tumemaliza, tumeshoot video, gharama zote hajatoa hata shilingi 5 mpaka mavazi, yani kila kitu. Nguo sio kuna jamani tu sio KB, kila kitu mimi nalipia. Yaani naweka bajeti ya nguo zangu na bajeti ya nguo za Dully. Sio umeelewa? Tumemaliza kushoot video imetoka. Leo anaenda kuambia COSOTA ati mimi nimetumia beat lake, nimetumia beat ya nyimbo yake, nimetumia beat ya nyimbo yake ya Kadamshi, nimefanyia tangazo. Bro, na anajua sheria za muziki hapa. Hamnaga beat ya msanii hata siku moja. Sasa sijui aloenda kuambia sio mshauri yake, sio nani anamshauri. Hamnaga beat ya msanii. Beat ni mali ya producer. Producer ni Bonga ambaye yuko under mimi studio ya kwangu. Sasa wewe unasemaje nyimbo ya kwako? Mimi nimetumia beat, sawa, beat ni ya producer wangu. Sasa sijui alomshauri nani kamwambia, kamshaurije. Sio umeelewa? Beat ni ya kwangu mimi. Anasema oh, nimetumia saini yake kwenye nyimbo ya, nimetumia saini yake kwenye nyimbo anayofanya inabana Eddy Kenzo. Dully kaja studio kakuta nyimbo.
Mimi na Eddy Kenzo tunafanya. Akasema mdogo, mimi nataka niingie humu, ujue mdogo wangu, nataka niingie humu. Nikamwambia bro, hii nyimbo nafanya Eddy Kenzo. Hata basi nitie hata baraka basi. Akasema oh no, this is serious. Kaomba. Leo anaenda kunishtaki mimi, anasema mimi nimetumia saini yake kwenye wimbo. Ukifuatilia ni nini? Kashaona kashamaliza upande wangu. Kafanya nyimbo tatu na mimi, kashamaliza. Kwa ana take side nyingine ili mambo mengine yafanye yamuendee. Kwa anaona njia nzuri ya kufurahisha side nyingine ni kuniattack mimi. Kila mtu anaona hii. Bro, sijapenda na kuheshimu sana. I got special love to you. Najua utaisikia, utaiona, lakini that's no way to go. Mimi sina matatizo na wewe na wish you all the best. Nadhani kwa leo tuishie hapo. Lengo ni kwamba nachotaka mimi tusitiane ubaya, kila mtu afanye mziki wake. Swala mimi kufa kimziki labda Mwenyezi Mungu apange, na kila mtu atafanikiwa kwa njia. Kama mimi sijapangiwa kushinda Grammy sitoshinda. Kama kuna mtu mwingine akapangiwa kushinda Grammy atashinda na maisha yataendelea. Tusitiane ubaya. Thank you so much.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.